Satana oyo ekoya na confusion na ntongo ya lelo, tobengani yango, eza na elonga te. Au nom de Jésus, au nom de Jésus qui de Nazareth, na kombo na Yesu Masiya, moto na Nzambe oyo etumbaki Sodome na Gomorrhe ebanda kozikisa oyo nyonso ekoya na confusion na kiti ya lelo, tobebisi yango au nom de Jésus Christ de Nazareth, au nom de Jésus Christ de Nazareth, na kombo na Yesu. Yo nde obongi na lokumu, yo nde obongi na masanzoli. Merci Seigneur, alléluia. Hosanna au plus haut des cieux. Merci Jéhovah Jireh. Merci Adonai. Amen.
Amen.
Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Furaha iko.
Iko.
Furaha iko.
Iko.
Meleleza mkono biso furaha iko boza kovanda pona nini?
Leo ni siku ya wamama, mbona hamuna furaha? Today is a women's day.
Pona nini ba mama?
Why you are not happy?
Tokomi ntango toluwaka Nzambe na biso.
It's time to praise our God. It's time to worship our God.
Tokomi ntango tozoluwe Nzambe na biso.
It's time to praise our God. It's time to worship Him.
Louange mpe adoration na biso ntango bamama bazoleka tozobetela Nzambe maboko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eske bamama oyo bamonaki lisekwa ya Yesu bazali awa?
Those women who sees how Jesus was risen, where are they?
Est-ce que ba femme de valeur baza awa?
Are you here, mother?
Amen.
Amen.
Tozotelema mpona kokumisa Nzambe na biso.
We're going to praise our God and worship Him.
Amen.
Amen.
Tokei. Mungu. Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Te Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu. Asante Baba.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Oh, asante. Asante Baba.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Ubarikiwa.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Oh, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Asante Baba.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Mina kupenda.
Mina kupenda, mina kupenda, mina kupenda.
Mina kupenda.
Mina kupenda, mina kupenda, mina kupenda.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Mina kupenda.
Ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda.
Asante Baba.
Asante Baba, asante Baba, asante Baba.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Mina kupenda.
Mina kupenda, mina kupenda, mina kupenda.
Ubarikiwa.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Ubarikiwe.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Mina
Asante Yesu, asante Yesu.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana Mungu we.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana Mungu we.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana.
Mandugu, minasema nini baba ametenda maajabu, asifiwe Bwana, oh ni mwema sana Mungu we.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana.
Minasema nini baba ametenda maajabu, maajabu ya muzuri, oh ni mwema sana Mungu we.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana.
Minasema nini baba ametenda maajabu, asifiwe Bwana, oh ni mwema sana Mungu we.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana.
Oh, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana Mungu we.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana.
Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, oh malamu mingi Nzambe.
Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, malamu mingi.
Oh, Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, oh malamu mingi Nzambe.
Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, oh malamu mingi.
Minasema nini baba ametenda maajabu, asifiwe Bwana, oh ni mwema sana Mungu we.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana.
Bandugu, minasema nini baba ametenda maajabu, asifiwe Bwana, oh ni mwema sana Mungu we.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, oh ni mwema sana.
Oh, Nzambe malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, oh malamu mingi Nzambe.
Malamu, Nzambe malamu, Nzambe malamu, oh malamu mingi.
Elelelele, ba mama mupo, eh ba mama. Eh, kese yaya mwana Nzambi bukalombanga kese ya eh. Eh, kese yaya mwana Nzambi bukalombanga kese ya eh. Mwana muyafukama ya samba watata Nzambi mwana Nzambi bakalombanga kese ya ye. Mwana muyafukama ya Yesu, bolingo na yo eza ya suka te. Bolingo na yo eleki nyonso, mokonzi na bule. Nani akoki kokufa mpo na ngai Yesu? Ata papa na ngai akokoka te, ata mama na ngai akoki komikaba te po ete ngai nakufa. Botala bolingo na ye Yesu na ngomba ya Golgota. Ye amikabaki po ete ngai nasopa, po ete ngai nazwa lobiko. Ye akufaki bolumbu po ete ngai nalata bilamba. Akufi na soni po ete ngai nazala na soni te. Tomona monene ya Nzambe, banda komona monene ya Nzambe. Nzambe aza malamu Yesu. Yesu oza malamu, oza bolingo. Tala bolingo na yo Yesu Masia. Adonai, Adonai tombwama ya Adonai tombwama Yesu. Adonai zwa contrôle na bomoi na ngai Yesu. Adonai zwa contrôle na libota na nga. Adonai tombwama. Elohim tombwama Yesu. Oh Yesu Masia. Haleluya. Haleluya Yoshua Hamashia. Haleluya Mokonzi na bule. Haleluya le roi des rois. Alléluia, le roi de l'univers. Alléluia. Alléluia. Zala concentré, bien-aimé. Zala concentré, mama na ngai Yawe. Bamingi bayika tokutanaki na bango, tozalaki na bango na mbula wana eleki, kasi na mbula oyo tobengi bango babibembe. Kasi na mbula oyo baza ya kolela, kasi na mbula oyo bakoti na kaza mortuaire, bazozela babimisa mpo bakende kokunda. Kasi yo na ngai lelo toza na bomoi. Okozala na nini koyebisa Nzambe te? Okozanga maloba koyebisa Nzambe te. Zala reconnaissante mama, zala reconnaissante le bien-aimé, zala reconnaissante. Alléluia, Alléluia mokonzi na bule. Alléluia. Ni nani kama wewe nayekuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda? Ni nani ye
Nani kama wewe?
Kama wewe kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda? Nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda? Ni nani ye? Zala concentré bien-aimé. Banda komona monene ya Nzambe na bolingo na ye asali mpo na biso tozala na bomoi. Haleluya, haleluya. Nani kama wewe ya kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda? Ni nani ye? Kama wewe kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe nakupenda? Ni nani kama wewe Bwana? Kuna wengine kama wewe Bwana? Hakuna. Ni nani kama wewe Bwana? Kuna mwengine kama wewe Bwana? Hakuna. Mwanani kama wewe Bwana? Kuna wengine kama wewe Bwana? Hakuna. Moko te aza lokola ye bien-aimé. Mona monene ya Nzambe. Mama na ngai, banda komona monene na Nzambe.
Unatosha.
Banda komona monene na Nzambe asali yo grâce okota na mboka oyo Amerike.
Kama na wewe.
Bato minene baza na bambongo baluki bakota awa bakoti te. Kasi yo na ngai bato pamba tokoti na kati na oyo esika, tokoti na mboka oyo tofuta te eloko te. Zala monene, batala ba monene na Nzambe. Banda komona monene na Nzambe bien-aimé. Banda komona monene na Nzambe oyo asali mpo na yo. Ni nani kama wewe Bwana?
Yesu Nzambe alola, tobeteli Nzambe maboko makasi. Beta maboko makasi. Beta maboko mama. Beta maboko.
Chapia Yesu makofi mama.
Tozobetela Nzambe maboko.
Tuko na mchapia Yesu mikono.
Tozobetela Nzambe maboko.
Chapia Yesu mikono.
Nani aza mokonzi na ntongo ya lelo?
Nani mfalme asubuhi ya leo?
Nani aza mokonzi na ntongo ya lelo?
Nani mfalme asubuhi ya leo?
Yesu yapesi biso ngolu.
Anatupatia neema.
Yesu yasala ete tokóma lelo bana bato.
Yesu anatupatia neema tufike mahali hapa.
Yesu yasala ete ngai na yo tokutana.
Yesu anafaa tukutane mimi na wewe.
Yesu yapesi biso pema na ntongo ya lelo, bien-aimé.
Anatupatia pumzi ya uzima.
Tozobetela maboko ya pamba.
Tumchapie mikono.
Maboko kaka ya pamba.
Mikono tu, chapia Yesu mikono, mikono kwa Yesu, mikono.
Maboko kaka ya pamba tozobetela Nzambe. Ye aliaka bilei balambi na maboko na bana bato te.
Amen, amen, amen.
Mchapie mikono.
Obelembeka na matondi, bien-aimé.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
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 Amen, amen.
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 Furaha iko.
Iko.
Furaha iko.
Iko.
Yesu aza Nzambe.
Yesu ni Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya. Lelo eza mokolo na biso.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Yesu yoyoyo nganga monene.
Yesu yo nganga monene.
Yesu yoyoyo nganga monene.
Yesu yo nganga monene.
Totikali na 5 minutes. Natali bolingo alakisi nganganga monene.
Yesu yo nganga monene.
Yesu nganga yoyoyo nganga monene.
Yesu yo nganga monene.
Omona bolingo alakisi nga Nzambe monene.
Yesu yo nganga monene.
Oh Yesu ngange, ngange, kolo Yesu ngange, oh nganga, Yesu ngange, nganga, kolo Yesu ngange, nganga, Yesu ngange, nganga, Yesu ngange, nganga.
Monene. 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 Monene.
Oh Yesu yo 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 nganga monene.
Yesu yo nganga monene.
Ngai natali bolingo alakisi nganganga monene.
Yesu yo nganga monene.
Ata bina ngange, Yesu ngange, kolo Yesu ngange, oh nganga, Yesu ngange, oh nganga, Yesu ngange, nganga.
Monene. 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 Monene.
Tuchecha. Ngai natali bolingo alakisi nganganga monene.
Yesu yo nganga monene.
Oh, natali bolingo alakisi nganganga monene.
Yesu yo nganga monene.
Obina ngange, oh nganga, yemba ngange, oh nganga, kolo Yesu nganga, oh nganga, Yesu ngange,
Monene. Monene.
Monene.
nganga, Yesu ngange, oh nganga, Yesu ngange, kolo ngange.
Monene. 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 Monene.
Haleluya, Yesu aza nganga monene. Yesu aza nganga.
Amen. Amen.
Tango mama presidence na biso azoleka. Tango
Wakati mama president iko napita.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Tuliza mainstruma pale.
Amen.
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 Est-ce que mama président na biso aza ekomba?
Te.
Eske mama president wenu ni sterile?
Biso toza bana na ye. Amen.
Tuko watoto wake.
Ye nde aboti biso.
Yeye anatuzaa.
Amen. Lelo eza mokolo ya mama na biso. Amen.
Leo ni siku ya mama.
Amen.
Amen.
Mama na biso azoleka, ntango mama Lisi azoleka, ntango mama bana ebele azoleka,
Wakati mama iko napita, wakati mama Lisiko napita,
Amen, amen.
tobeteli Yesu maboko makasi.
pigia Yesu mikono.
Haleluya, haleluya, ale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 .
Amen.
Nzambe malamu, aza bolingo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu ni mwema. Yesu Nzambe.
Quelqu'un dans la joie.
Haleluya.
Ese moto moko aza na esengo. Amen.
Amen.
Lokola David alobi, je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel.
Kama Daudi anasema niko na furaha wakati wanaambia nende kwa nyumba ya Bwana, tumupigie Yesu mikono, chapia Yesu mikono.
Amen. Betela Yesu maboko mama. Lelo eza jour na yo. Amen. Amen.
Amen.
Ah, ese bato ya sika bazali?
Kuko watu wa mupya hapa, wageni?
Toza na bato ya sika te.
Hatuna wageni.
Amen.
Amen.
Tozokende kopesa na mbote.
Tutaenda kusalimiana.
Amen.
Amen.
Oh, toza na mopaya.
Tuna mgeni.
Alleluya. Ndako eyambaka bapaya te. Eza ndako epambwama te. Amen.
Amen.
Biso toza ndako ya kopambwama.
Nyumba inapokea wageni inabarikiwa, tumebarikiwa sana.
Amen. Toza na mama na biso aza kuna.
Amen.
Mama telema tobetele maboko.
Mama simama, tumpigie Yesu mikono. Simama mama.
Oh, mama Ndeke, kombo na ye Ndeke. Amen.
Mama Ndeke. Oh.
Bayebi ye kasi. Achange.
Ni mupya.
Aza mopaya po ayaka lisusu te.
Ni mgeni kwa sababu hakuyai tena.
Ya iko mugeni juu akuye tena. Amen.
Amen.
Tobeteli Yesu maboko mpo na bomoi ya mama na biso Ndeke.
Tunamchapia Yesu mikono.
Amen. Tokomi na moma na biso ya kopesa na mbote bien aimé.
Ni wakati wa kusalimiana.
Wapi?
Kwa mkono wa baraka tusalimiane, tuseme yote. Mkono wa baraka tusalimiane, tuseme yote.
Amen.
Mkono wa baraka tusalimiane, tuseme yote. Bwana wasifiwe. Bwana asifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Oh, Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Mkono wa baraka tusalimiane, tuseme yote. Mkono wa baraka tusalimiane, tuseme yote. Oh Bwana wasifiwe. Oh Bwana wasifiwe. Oh Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Oh Bwana wasifiwe. Oh Bwana wasifiwe. Oh Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Oh, mkono wa baraka tusalimiane, tuseme yote. Mkono wa baraka tusalimiane, tuseme yote. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe. Bwana wasifiwe.
Amen.
Amen.
Tovandi na kombo na Yesu.
Tukae kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ah, tokomi na moma kitoko ya koyoka liloba, bien-aimé.
Tunafika wakati mzuri. Amen.
Amene.
Amen. Tunafika wakati mzuri.
Wapesa na mbote.
Kimya kwa jina la Yesu, tuko nyumbani, salamu ilishapita. Tukae kwa jina la Yesu.
Ba mama, haleluya eh. Leo ni siku yetu le mama.
Amen. Lelo eza mkona biso ba mama.
Tokomi na moma koyoka liloba.
Mama tasikia neno.
Tangu mama na biso azotelema, notre mama précieuse, mama que nous aimons beaucoup, tunamupenda sana. Amen.
Wakati mama yetu iko na shimama,
Ba mama tusimame.
ba mama totelema e.
Amen. Tozokende kobetela Yesu maboko.
Amen.
Lelo jour na biso.
Tupigie Yesu mikono, mchapie Yesu mikono.
Tangu mama na biso azoleka le mama, likelekele.
Wakati mama iko na pita, mikelekele.
Bienvenue mama.
Amen.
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 Merci mama.
Amen, amen. Bamama tuikale. Mungu awabariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.
Bamama wa mingi hawapo. Bamama wameenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the living God. Amen.
Nani yuko tayari kula?
If you are ready, wave your hand for the glory of God.
Amen, amen. Amen, amen. Basi tumetoka kumsifu Mungu
We just worship God and praise Him
na tumeabudu Mungu pia.
and we adore Him.
Amen.
Amen.
Lakini kwa ajili ya kuamuka tena
So we can again wake up.
tuko na wababa hapa.
We have our Papa, Father.
Amen. Tunaomba Papa Ambrose njoo tuabudishe kidogo, tuabudu tena kwa ajili ya neno.
Papa Ambrose, welcome so you can worship.
Karibu. Karibu Papa. Tuwaheshimu wa baba zetu. Amen, amen.
Respect our fathers.
Hey.
Amen.
Kwa sababu tumesalimiana, tuliondoka kwenye uwepo.
We already greet each other.
Amen. Kwa hiyo turudishe tena ile uwepo wa Mungu.
Let's go back in the worship and the presence of God.
Naomba tusimame.
Let's stand up.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Karibu Papa.
Asante.
Welcome, Papa.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
Nzambe akumama.
Amen. Amen.
Amen.
Bozana esengo na Nzambe lelo. Soki
Yes.
Amen.
esengo na Nzambe eza na kati, shout amen.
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 Lingala toloba nalobi Lingala moke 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 moke, nazomeka moke moke.
Nasema Lingala kidogo kidogo.
Tutaenda kuabudu. Joseph tafadhali. Winnie, jana tulikuwa tumefanya practice. So mkuje
Amen, amen,
Worship team,
hapa.
amen, amen.
worship team, welcome, worship team.
Yes, Lord.
Hallelujah.
Asante Bwana wa neema kwa ajili ya upendo wako.
Hallelujah.
Tunakushukuru wewe unayeishi. Tuko tena mbele zako Bwana ili tukuinue. Merci Jésus.
Hallelujah.
Asante Mungu wa ajabu.
Tunataka kuambia Mungu ni yeye tu peke yake anastahili asubuhi ya leo.
Amen, amen, amen.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe
Haleluya. Yesu, acha tuone uwepo wako tena katikati yetu. Yesu, siwezi bila wewe.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe.
Wewe ni mwewe,
Tuimbe sote.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Sir. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe. Tuimbe tena, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Asante Yesu. Yo nde Nzambe obongi na lokumu, obongi na nkembo pe obongi na masanzoli.
Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
Tokumisi bonene na yo Papa na lola. Zwa lokumu Yesu.
wa kupewa sifa na utukufu, ni wewe Jehova, mwenye nguvu na uwezo, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu, ni wewe Jehova, mwenye nguvu na uwezo, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Au
Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uwezo, oh, mwenye nguvu, mwenye nguvu
Ni wewe na uwezo ni
ni wewe Yesu, una nguvu,
mwenye nguvu na uwezo ni wewe,
oh, mwenye ukuponya, mwenye nguvu,
na uwezo ni wewe,
oh, mwenye uwezo,
mwenye nguvu na uwezo ni wewe,
oh, unaponya Yesu.
Mwenye nguvu na uwezo ni wewe,
Tuimbe pamoja tafadhali, mwenye nguvu. Oh, unasamehe Yesu wetu,
mwenye nguvu na uwezo ni wewe,
unaponya Yesu wangu,
mwenye nguvu na uwezo ni wewe,
mwenye nguvu, mwenye nguvu,
mwenye nguvu na uwezo ni wewe,
oh, mwenye nguvu, mwenye nguvu na uwezo ni wewe.
mwenye nguvu na uwezo ni wewe.
Hallelujah, hallelujah.
Amen, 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 amen.
Thank you.
Amen. Naomba tukae. Mungu awabariki kanisa.
Let's sit down. May God bless you.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Leo ni siku yetu ya wanawake.
Today is our day, women.
Wanawake mpo?
Hey, Mama, are you there?
Wamama muko?
Are you there, mothers?
Leo ni siku yetu ambayo
Is our day that the whole
dunia imetukubali ya kwamba sisi wanawake tunafaa.
world accepted us as women we value. Amen. Is the day that our God remembers. Amen.
Kwa hiyo wamama lazima tufurahi, amene.
So that women be happy.
Ikiwa mbingu ilikuwa imetuma mkombozi,
If the heavens send the Savior,
ni kwa ajili yako pia mwanamke.
it's because of you, woman.
Kwa ajili yako pia mwanamke.
It's because of you, woman.
Kwa sababu tulikuwa hatujulikani katika uso wa nchi.
Because nobody knows us.
Tulikuwa hatuhesabiki katika dunia.
We are out in this world.
Lakini
But
baada ya Yesu kuja,
when Jesus came,
tukawa tunahesabika.
and then we were valued.
Wakawa tunatuhesabu kama nombre ya watu katika uso wa nchi.
We were among people.
Amen.
Amen.
Teme yetu ya leo, thamani ya mwanamke
The topic of today, the value of woman
katika mpango wa Mungu.
in God's plan.
Amen, amen.
Amen.
Thamani ya mwanamke katika mpango wa Mungu.
The value of woman in God's plan.
Mwanamke ni muumbaji.
Woman is a creator.
Mungu,
Our God,
mwanamke ni muumbaji.
we women, we are creators too.
Muumbaji wa Mungu ambao Mungu mwenyewe amemthamanisha.
We are creation that God created us, women.
Mungu amemthamanisha mwanamke.
God value women.
Amen, amen.
Amen.
Mwanamke hakutengenezwa kwa bahati mubaya.
It wasn't by chance that God created women.
Sio kwa bahati mbaya sisi tumeumbwa.
It's not by chance, no.
Lakini ametuumba
But our God created us in purpose.
kwa ajili ya makusudi yake.
In purpose.
Amen, amen.
Amen.
Ametuumba kwa ajili ya makusudi yake.
He created us in purpose.
Katika kitabu kile cha Mwanzo,
In Genesis,
Mungu alimuumba mwanamume akaumba na mwanamke.
God created man and woman.
Amen, amen.
Amen.
Mungu alituumba mwanamke na mwanaume siku moja.
As God created the woman and the man in the same day.
Lakini Mungu alifanya nini? Akamficha mwanamke.
But God hiding woman.
Amen, amen.
Amen.
Alimficha. Alimficha mwanamke.
God hiding the woman.
Baada ya kumficha,
By hiding the woman,
aliona huzuni ilikuwa ndani ya moyo ya mwanaume.
God saw the good in the heart of man.
Kupungukiwa kulikuwa ndani ya mwanaume.
In a man, they were lost,
Lakini tayari mwanamke alikuwa.
but woman was there.
Amen, amen.
Amen. Praise the Lord.
Tayari mwanamke alikuwa.
Ready, the woman was there.
Kitu Mungu alifanya,
One thing that God done,
alimulaza mwanaume usingizi.
he made the man sleeping.
Amen, amen.
Amen.
Alimulaza mwanamke usingizi.
He made the man to sleep.
Alipomulaza mwanamke usingizi, mwanaume usingizi,
When the man slept, while the man slept,
Mungu alitoa ubavu katikati ya mwanaume.
by his ribs, God removed a woman there.
Ile ubavu ilikuwa njoo mimi na wewe mwanamke.
The rib was me and you.
Mungu hakuchukua tena budongo,
God didn't take the dust.
lakini alichukua kitu ya muhimu ya nguvu ndani ya mwanaume.
God got a value thing inside the man.
Kitu cha nguvu.
Value, hard thing.
Mfupa haiko kitu cha kawaida.
Bones is hard. It's not easy.
Alitoa kitu ya nguvu akamtengeneza mwanamke.
God removed the bones, ribs. So he created a woman.
Kwa hiyo mwanaume alikuwa hajaona mwanamke,
That time the man was slept, didn't see the woman, but
lakini mwanamke Aliona mwanaume.
woman Saw the man.
Amen, amen.
Amen.
Alimuona mwanaume.
He saw the man.
Kwa hiyo sisi wanawake tuliona wanaume mbele yake ye mwanaume kutuona.
So that we women, we were the first one to see the man.
Wakati mwanaume anaamuka
When a man wake up
akaona mwanamke iko karibu yake,
and ready, the woman was next to him. He was surprised.
akashangazwa. Akashangazwa kuona na yeye amekuwa na mwenzake.
Surprised. Now he has someone next to him.
Wakati alikuwa anaona wanyama tu walikuwa wawili wawili,
When a man was seeing animals two by two,
na yeye akashtuka akaona kama hii ni ndoto au nini.
when he woke up, he surprised and said, wow, we are two.
Akajikuta wako wawili.
Then they were couple.
Akasema huyu ni nyama katika nyama yangu na mfupa katika mfupa yangu.
And the man said, this flesh in my flesh, bone is my bone.
Kwa hiyo nitamuita mwanamke.
Then I'm going to call her wife, woman.
Amen, amen, amen.
Amen. Praise the Lord.
Akasema nitamuita mwanamke.
I'm going to call her wife.
Lakini neno letu la leo, ili tusiende mbali,
But our topic today, so we won't go far,
tutakwenda kusimama kujua thamani ya mwanamke
we're going to stand to know the value of women.
katika Proverbs
You're going to read in Proverbs.
31 19.
Proverbs 31, 19.
Amen, amen.
Whoever is ready can read Swahili, French, English.
Proverbs 31
Proverbs 31, 19.
19.
Amen.
Oh no. Proverbs, oh, wait, wait.
Hold on, hold on, hold on.
Proverbs 10. Totanga 10. 31 10.
31:10. Yeah. Proverbs 31, 31, 10.
10.
Yes. Amen. Let's read in Jesus' name.
Amen, amen. Soma anglais.
Who can find a virtuous wife? For her worthy is far above rubies. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Tulitaka tusimame tu kwenye ile verse 31 verset 10
We're going to start on 31:10.
kwa ajili ya kujua thamani ya mwanamke.
So we can know the value of women.
Biblia inasema mke mwema ni nani awezaye kumuona?
The Bible says, where can we find a value wife?
Thamani ya ule mwanamke mwema inazidi valeur ya matière précieuse.
The value of this woman, this woman is worth, is far than rubies. Value.
Amen.
Amen.
Hapa Swahili wanaita lulu.
In Swahili, they say pearl.
Lulu manake matière précieuse ile ambayo hata mbingu inaongelea.
This one is a precious material that the heaven said.
Kwa hiyo sisi wanawake tunafananishwa na ile matière précieuse.
We, wife, women, we resemble like this precious material.
Amen, amen.
Amen.
We mwanamke ambao unajionaga kuwa ni wa bure,
Woman, that you are here, you disgrace yourself.
lazima urudishe akili yako
You better bring your mind back
ukijua ya kwamba wewe ni wa thamani mbele ya Mungu.
to know that you are valued in front of God.
Mungu anakufananishwa na matière précieuse.
You are like a precious material.
Matière hiyo ambayo hata dunia haiwezi kaishikilia hivi hivi, kuipata hivi hivi.
The material that this world cannot find, you are value.
Ikiwa sisi tunashindwa hata kushika gold,
Even if we cannot gold,
gold matière ya wanawake inalinganishwa na wanawake inazidi valeur ya gold,
like Mother just said, we are value more than the gold that we see.
inazidi hata diama.
Jewelry is more than diamond.
Amen, amen.
Amen.
Sisi wanawake ni wa thamani sana.
We women, we are value.
Usio unanirudisha nyuma mwanamke.
Don't underestimate yourself, Mama.
Simama kama vile Mungu amekuumba.
Stand up as God created you.
Alikuumba siku moja na mwanaume.
He created you the same day as a man.
Lakini Biblia inatuambia ya kwamba sisi tunapaswa kuwa watii.
But the Bible says we need to be humble and respectful.
Amen, amen.
Amen.
Ili tuweze kuonekana kuwa watu wa maana, tuweze kuwa watii.
So we can be valued, we need to humble and be respectful. So we can be respectful.
Nani anayeweza kumuona mwanamke mwema?
Who can find a wife, worthy wife?
Na mwanamke mwema
A woman that is worthy,
yule ambaye mwenye sifa ya utii ndani yake.
that who has obedience in her.
Amen.
Amen.
Ule ambaye anajua kunyenyekea chini ya mwanaume,
The one who knows how to humble and obey her husband.
kwa sababu mwanaume ni kichwa.
Because the husband is the head.
Sisi tumetolewa ndani ya mwanaume, lazima kuwa na unyenyekevu ndani yetu.
We just came from them. It's better to be humble and obedient.
Amen, amen.
Amen.
Lulu,
Pearl,
ile matière précieuse,
the precious material, rubies.
maana yake kibibilia,
In the Bible,
lulu inaonyesha kitu chenye thamani sana.
rubies is showing a valuable thing.
Mwanamke mwema thamani yake kubwa sana kutokana na jinsi anavyoishi.
A good wife, the value, the way she lives.
Amen, amen.
Amen.
Kutokana na jinsi anavyoishi.
It's the way you live that they're going to see your value.
Yeye afananishwi mwanamke mwema.
She's unique, the good woman.
Amen, amen.
Amen.
Afananishwi.
She's unique.
Ana mtu ya kukompare na yeye.
A value woman don't have equal.
Kwa sababu ukiwa unique,
Because when you are unique,
hakuna atakaye kunyoshea kidole.
nobody can stand before front of you.
Kila mtu atakupa respect.
Everyone going to respect you.
Amen.
Amen.
Lakini respect tutaipata
How can you get this respect from?
pale tutakuwa watii na wanyenyekevu, ndio tutaitwa kuwa wanawake wema.
Then we're going to be obedient and then humble. Then they're going to call us value women.
Amen, amen.
Amen.
Mungu wetu ni mwaminifu.
Our God is faithful.
Kama lulu
As a ruby,
kwa kuipata inakuwa shida, na kumfind mwanamke mwema inakuwa shida.
to find this material is hard. To find a good wife is hard.
Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu lulu, matière précieuse, hii lulu inakuwa ndani ya maji,
Because ruby, precious material, this rubies, to find this material, you're going to find it in the water, in the sea.
inakuwa ndani kabisa kwenye maji, njoo watu wanaitafuta kule.
Down, down, down there in the sea. That's why they look for it, they search for it down.
Ule bwana aliyekuchukua
When the husband find you,
alikupata chini sana ya maji, alikupull ndani ya maji.
he find you down in the sea. He take you out from the water.
Kwa hiyo lazima uwe mnyenyekevu,
That's why you need to be obedient and humble.
sio kwa wanaume zetu tu,
Not for our husband only.
kwa ajili ya kila mtu aliyetuzunguka,
For everyone around you, be humble and obedient.
kwa sababu hekima ya Mungu
Because the wisdom of God
inajaa ndani ya mwanamke.
is in the woman.
Mke mwema.
Good wife, good woman, value woman.
Amen. Hatujazungumzia mama, hatujaongelea kuhusu mama, tunaongelea kuhusu mwanamke, kwa sababu Yesu alitufanya kuwa wa valeur,
We're going to talk about mother. We haven't talked about mothers. We're talking about women. Because Jesus values us.
alitufanya kuwa watu wa thamani.
He gives us value. We are unique.
Amen.
Amen.
Unapopata lulu,
When you got rubies,
Lazima utumie muda sana ili upate lulu.
You need to take a time to find this precious material.
Utaitafuta.
You're going to look for it.
Naona kwetu Wanjengenere kule wale wanaotafuta gold,
You're going to search. We see back home how those people look for gold.
wengine wanafiaka mule ndani.
Many people die inside the growth.
Wanaume wanajikuta wanafia mule ndani
Many men, they die in the
kwa kutafuta gold ili aweze kufanikiwa katika maisha.
when they are looking for gold, so he can value and can be benefiting his life.
Anajikuta amefia ndani.
They die when they dig gold.
Ndio maana mwanamume, Biblia inasema apatae mke, sio apatae mama, apatae mke anapata kitu chema.
That's why men, the Bible says, whoever find a wife, not a mother, a wife, they say wife, has a value, value, value thing.
Amen, amen.
Amen.
Amepata kitu chema.
They have a value thing.
Na huyu mtu aliyepata kitu chema anapata pia kibali kwa Mungu.
And this man who has this value material, he have acceptance in front of God.
Sisi ni lulu.
We are rubies, value.
Tujiheshimishe wa mama.
Respect yourself, mother.
Tujivunie jinsi tuko wa mama.
Be value and be unique and be happy the way you are.
Ujipigie kifua, sema mimi ni mama,
Say that you are a mother, you are unique.
kwa sababu Mungu amekupenda.
Because God loves you.
Mungu amekupenda, akupatie valeur kwa bwana wako, akupatie valeur kwa watoto wako.
God loves you. He values in front of your husband. May God give you value to your children.
Amen, amen.
Amen.
Ukiona ile valeur imetoka,
If you see this one is not in the way, mother, come back to your knees.
mama, rudi kwenye magoti. Amen, amen.
Amen.
Rudi kwenye magoti, muulize Mungu, Biblia inasema nini?
Come back to your knees. Ask God. The Bible says what?
Mbona naona kama nimepungukiwa heshima?
I see that nobody's respecting me.
Heshima yangu iko wapi?
Where is my respect for?
Bwana unisaidie.
God help me.
Rudi mbele ya Mungu, mwambie Bwana, nitengeneze tena,
Go back to God. God, I'm coming to you.
nitengeneze tena, nirudi kama vile ulivyoniumba, nione heshima yangu inarudia kwa bwana wangu na kwa watoto wangu, kwa sababu umesema mimi ni kitu chema, mimi ni kitu chema, heshima yangu imepotea.
Amen. I want to go back the way you created me, so I can see people respect me in front of my husband, to my children too. Because you say, I am a value thing. I am a value vessel. My respectful is lost.
Naomba Bwana unihurumie, unihurumie, nahitaji kusaidiwa, nahitaji kusaidiwa, nirudishe thamani yangu.
I'm asking you, God, have mercy on me. Forgiveness. I need your help, God. Ask help from God. God, give my value back.
Mimi ni thamani sana mbele ya watu, mbele zako, hata mbele za watu.
I am unique in front of you and my surrounding.
Siwezi kukanyagwa,
I don't want anybody to step on me.
kwa sababu unapoona heshima imepotea,
When you see that you are not respectful,
inakuwa saa hii lulu ambayo imetupwa na nguruwe wanakanyaga.
it's like a pearl that they throw away and then a pork step on it.
Hatuwezi tukatupa matière précieuse na nguruwe wanakanyaga.
You cannot throw away the value material and then the pork will step on it.
Wale wasiomjua Mungu
Whoever don't know Jesus,
wao njoo wanapaswa kukanyagwa.
those who don't know Jesus or God, they are the one who they're going to step on them.
Lakini kama Yesu alituheshimisha,
If Jesus value us,
lazima heshima hiyo tuishike.
it's better to hold that respectful.
Amene wanawake, lazima tushike ile heshima.
Amen. Let's hold this respectful.
Tutasoma Matthieu
We're going to read Matthew
13, 45, 46.
13:46.
45 and 46.
Matthew 13, 45, 46.
Amen.
Whoever found can read Swahili, French, English.
Naomba aliyepata asome
13, 13.
13, 45, 46. Yeah, 13, 13, yeah. 13, 45, 46.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Let's read in Jesus' name. Again, the kingdom of heaven is like a merchant seek beautiful pearls, who when he had found one pearl of great price, went and sold all that he had and bought it. Amen.
Amen. Ufalme wa mbingu inafananishwa
Amen. The kingdom of God is
na mtu
like a someone
ambaye alikuwa anatafuta matière précieuse.
who was seeking for the precious material.
Mbingu hatuwezi tukaingia hivi hivi.
In heaven, we cannot go like that.
Mbingu tunaitafuta.
We seek heaven.
Amen.
Amen.
Tunatafuta mbingu.
We seek heaven.
Kuwapo kwako mali hapa,
When you are here right now,
umekuja kutafuta mbingu.
you are seeking for heaven.
Hatukuja kutafuta mtu.
We didn't come here to seek for someone.
Tumekuja kutafuta kupata mbingu.
We are coming here to seek heaven.
Na wakati unapopata mbingu, wakati unapata mbingu, umepata matière précieuse.
And when you catch heaven, when you catch it, you got a value material, precious material.
Hauwezi ukapata mbingu hivi hivi.
You cannot seek heaven just like that.
Ikiwa watu wanatafuta diamant,
No. If people in this world, they are seeking for value material in the dust.
sasa amen, amen.
Amen.
Ikiwa watu wanatafuta matière précieuse,
If people, they are seeking for material precious,
anapoipata anaenda kuiuza,
when they got it, they went to sell it,
anapata utajiri.
and then he benefits.
Vile vile tunatafuta mbingu.
Same way as us Christian, we seek heaven.
Wakati tunapata mbingu wa mama, lazima twende tuuze, kwa sababu tumepata matière précieuse, tukawauzie wale ambao hawana Yesu.
When we got heaven, mother, amen. When you got this kingdom of heaven, go to other people who don't have it so you can sell, preach, tell them about Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Ufalme wa mbingu, wewe ambao umeipata, lazima twende tuwauzie wengine, tuwapatie wengine, tuwalete na wao nao wajue jinsi gani ya kutafuta ufalme wa mbingu.
The kingdom of God, you who hear you have it, it's better to go sell to other people. Go tell, testify Jesus and bring them to Jesus so they can know how to seek for this value.
Ule mwanamke aliyekutana na Yesu,
The woman that found Jesus,
wakati alipata wokovu,
when she got salvation,
akubakia nayo.
she didn't stay with.
Amen, amen.
Amen. She didn't stay with the kingdom of heaven.
Akubakia nayo wokovu, alikimbia mbio.
He ran away to tell people.
Hata ile nani alikuwa amebeba kwa ajili ya kuchota maji,
When the vase she had to go to get the water, she left it behind.
aliacha kule, alitupa kule, alikimbia akaenda kuuza, anaenda kuuzia watu ufalme wa mbingu, akawapatia.
She threw it away. She ran away in the city. And then to testify Jesus. The kingdom of God, she gave to other people.
Wanasema, anasema njoo muone ambaye ameniambia mambo yangu yote, ule ni mwanamke.
Come and see. Whoever tell me all my problem, that woman.
Njooni muone aliyeniambia mambo yangu yote.
Come, come, I'm going to tell you who told me all my problem.
Yesu yuko pamoja na wewe mama.
Jesus is with you, woman.
Wewe ni matière précieuse.
You are value material.
Wewe umeinuliwa na Mungu.
You are value in front of God and the right.
Usinyamaze mwanamke, simama kama mtumishi.
Don't keep quiet, mother. Stand up as a minister.
Ule mama alikuwa hana sifa nzuri, lakini alitafuta apate sifa.
That woman didn't have value, but she's sick and she got a value.
Pamoja na kubishana na Yesu,
When they are discussing with Jesus,
Yesu alimrudisha kwenye njia.
Jesus put her in track.
Akamwambia, mimi ndio maji ya uzima,
I'm the living water.
na wewe ndio unapaswa kuniomba maji, kwa sababu unapokunywa maji hii nitakupa,
You are the one you're going to ask me water. Because when you drink the living water that I give you,
hautasikia tena hamu ya maji.
you will never have thirsty.
Kwa hiyo tabia zetu tunaendaka tunachota, tunajua tukichukua tutakunywa tutaishi, itaisha.
Then our habits, we go and drink water. We're going to go there and drink. That one is temporary.
Lakini ya kwetu ile tunakunywa kila siku, tunasikia tu hamu ya kunywa maji.
But the one we drink, every day we drink water, we're going to be thirsty.
Lakini Yesu wako, kutokana na tabia zetu mubaya,
But your Jesus, by our bad habits, we don't have a wisdom.
kutokuwa na hekima, Kuwa na tabia ya kudharau watu.
You disgrace people.
Yesu ana maji kwa ajili yako mama.
Jesus has a living water for you, woman.
Amen, amen.
Amen.
Yesu ana maji kwa ajili yako.
Jesus has a living water.
Anataka urudi akupatie ile maji ili na wewe uweze kupatia wengine.
He wants you to come back so you can drink this living water. So you too, you can go and spread and give to others.
Sisi ni wa thamani mbele ya Mungu.
We are value in front of God.
Sisi ni wa thamani mbele ya Mungu.
We are value in front of God.
Amen, amen.
Amen.
Tunaweza kusoma Jeremia 29,
Let's go to Jeremiah 29.
29 11.
Jeremiah 29:11.
Jeremia 29:11. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Bwana anatuwazia mawazo mazuri.
The thought that he has for us is good.
Amen, amen.
Amen.
Usikubali sauti yoyote ambayo inaweza ikakuja kwenye masikio yako,
Don't listen all evil voice that is coming to your ear.
ambayo inaweza ikakukatisha tamaa.
That is going to make you down.
Usijione kuwa mdogo mwanamke.
Don't underestimate yourself, woman.
Usikate tamaa
Have hope. Don't be hopeless
kwa sababu ya jana yako.
because of your yesterday.
Inawezekana
It might be yesterday.
jana haukukuwa mzuri.
Yesterday, you weren't not good.
Leo uko hapa
But today you are here.
unaanza sema sijue kama Mungu ananiona.
Today you are here. Don't think about yesterday. You are here.
Biblia inatuambia hivi, anajua mawazo anayokuwazia.
Don't say that. The Bible said, he knows the thought that he has for you.
Ikiwa bado moyo wako iko kwa Mungu wako,
If your heart is close to God,
bado wewe ni wa thamani machoni pake.
you are value in front of God.
Anajua mawazo anakuwazia.
He has a good thought for you.
Kwa hiyo simama mama, usiangalie jana yako.
So mother, stand up. Stand up, don't see your yesterday.
Jana nilisema hivi,
Yesterday, mother said it.
mtu niseme wewe mama, wewe mwanamke, wewe dada, utaanguka mara 7, lakini Mungu hatakuinua.
If you wife, you woman, sister, you can fall 7 times, but our God, he's going to raise you again.
Amen, amen.
Amen.
Pale ulianguka katika mawazo mabaya, hali yoyote ilikutukanisha, kila aina zote ya hali ya mubaya, Bwana anasema hivi, mwenye haki wa Mungu
Where you fell, in the bad thoughts, any condition that the God said, any bad disgracing, God said this morning, whoever is right in front of God,
ataanguka mara 7,
gonna fail 7 times, he's going to raise them again.
lakini atamuinua tena. Mungu ana uwezo wa kukuinua tena.
God is able to raise you again.
Angalia pale ulikoangukiwa mama, kwa sababu wewe ni wa thamani mbele ya Mungu.
Just look where you fell, because you are value in front of him.
Unafananishwa na matière précieuse.
You are like a precious material.
Mungu ana uwezo ya kukuinua.
God he's able to raise you up.
Amen, amen.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kukuinua.
He's able to raise you up.
Kitu ambacho nataka nikutie moyo mama, ya kwamba usiangalie kesho yako, jana yako, usiangalie jana yako.
Only one thing that I'm going to tell you. Don't see your past, your yesterday.
Angalia kesho yako.
See your future.
Kesho yako ianze leo.
Your tomorrow start today.
Tengeneza mazingira yako leo
Look your surrounding today, and then so you can see the good tomorrow.
ili uone kesho ya mzuri, kwa sababu Biblia inatuambia Bwana anajua mawazo anayotuwazia ni mawazo ya amani, kututakia tumaini,
Because the Bible says God has a good thought for us. It's a thought of peace, for good
tumaini, espoir,
hope, yeah,
katika siku zetu za mwisho.
in our future.
Amen, amen.
Amen.
Neno la mwisho ambalo napenda niseme, neno la kukutia moyo mwanamke, katika Isaya 60, Isaya 61.
Last word that I'm going to tell you is something that's going to give you faith. Let's go to Isaiah 60, verse 1.
Tutaishia hapa, msinichoke. Amen.
Don't be tired. This is the last verse.
Tutaishia hapa, tusinichoke.
We're going to end here. This is the last one.
Isaya 60, Isaya 61.
Isaiah 61. Yes. Amen.
Amen, amen, amen.
Let's read in Jesus' name. Rise, shine, for your light has come, and the glory of Lord is risen upon you.
Amen, amen, kina mama.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wamama mnaniangusha leo, mmelala sana.
Mama, where are you?
Amen, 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 amen.
Stand up. Hallelujah, hallelujah, mama.
Mnaweza mkasimama wamama, mpige makofi.
Hallelujah.
Naomba tusimame wamama.
Stand up.
Tusimame wamama, ujipigie makofi.
Arise, arise, arise. Arise.
Kwa sababu Biblia inakwambia
The Bible says, arise and shine.
ondoka, simama.
Arise. Arise, woman. Musimame, musimame.
Amen, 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 amen.
Shimama, mama, shimama. Botelema, botelema, Bible elobi.
Amen, telema ba mama, msimame.
Amen. Arise. Arise. Stand up.
Amen, amen, amen.
Ba mama, ba mama, botelema, botelema.
Amen ba mama.
Musimame ba mama.
Ba mama, tusimame ba mama.
Verse ya mwisho nasema simama.
Amen.
Amen.
Lazima tusimame.
It's better to arise.
Twende.
Let's go.
Twende wa mama.
Let's go, mothers.
Tuangaze.
Shine, shine, shine.
Taa yetu iwake. Lazima tusimame.
Arise, shine, shine.
Tuangaze. Wanawake musimame.
Women, shine. Stand up, arise, arise, shine.
Tuangaze kwa maana nuru yetu. Amen, amen, amen.
Amen.
Tusimame, tusimame.
Arise and shine.
Amen, amen.
Amen.
Tunakwenda kuombea wanawake.
So we're going to pray for the women.
Tunakwenda kuombea wanawake na wadada kule msimame.
We're going to pray for the women. And sisters, stand up.
Wadada walioshiba msimame.
Sisters, stand up.
Amen, amen.
Amen.
Msimame wadada.
Stand up, wadada.
Hapa tuhubiri wa mama, tunahubiria wadada.
Botelema, baser, botelema.
Tunahubiria wadada wanawake wote.
Here, mother is preaching for all the women.
Wanawake wote ya kwamba tusimame tuangaze.
All the women. Arise, arise and shine.
Amen, amen.
Amen.
Simama kwenye shule yako, kwenye masomo yako mwanamke simama.
Arise to your school. Where you are going to school, arise.
Kwenye kazi yako mwanamke simama.
To your work, arise, woman.
Kwa maana taa yako watu wanaiona.
Shine, shine, shine so they can see your light.
Watu wanaona taa yako.
Arise, woman, so they can see your light.
Mbona unaficha taa yako mama mwanamke?
Why are you hiding your light?
Usifiche taa yako.
Don't hide your light.
Tangaza Yesu.
Preach Jesus.
Waambie watu kwa habari ya Yesu.
Tell people about Jesus.
Simama kwa sababu wewe ni wa thamani.
Rise, arise, because you are value.
Mungu anakujua mwanamke.
God knows you, woman.
Ndio maana alikuita kwa jina lako.
That's why he called you. Hallelujah.
Amesema wewe uko wake.
You are value.
Simama ili uweze kumtumikia.
Arise and shine and work for God.
Simama, usiwe na uoga katika kumuimbia Mungu, katika kutuhubiria hapa.
Don't be afraid. By singing, worship God. Who stand here.
Wanawake msimame.
Women, we need to ministry.
Asibakie tu Mama Lisia ubiri.
Don't leave Mama Lisi to preach.
Asibakie tu Olga asimame.
Don't let Olga only.
Asibakie tu sijui nani asimame.
We need you, mother.
Wanawake tusimame.
Arise, arise, mothers.
Tuangazie kazi ya Mungu.
Shine, shine for the ministry of God.
Tusimame, twende nje tukatangaze Yesu.
Let's go out. Let's go testify Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Twende nje tukamtangaze Yesu.
Let's go out so we can testify Jesus outside.
Bamama mjipigie makofi. Amen, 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 amen.
Amen. Praise the Lord.
Tukamtangaze Yesu wetu aliyetuchagua, ambaye ametuweka kuwa wa valeur.
Let's go preach out. Amen.
Pasipo Yesu tusingekuwa wa valeur.
Without Jesus, you won't be valued.
Tulikuwa hatujulikani sisi wa mama.
We were behind.
Tulikuwa hatuhesabiki sisi wa mama.
Among the women, we were not there.
Lakini Yesu akatuweka kwenye nombre ya wanaume, akatuweka na sisi tuwe tunahesabika.
But with Jesus, Jesus, he made us in among. He made us value.
Kama kulikuwa watu saa wanawake 50 watahesabu wanawake 50 na wanaume 50.
If we were 100, when people, they are among 100, they're going to count 50 men and 50 50 women.
Mbele ilikuwa watasema tu 50 watu wako 50 tu, 50 tu.
They're going to say 50 people only.
Lakini leo kwenye mahesabu ya watu, na wewe mwanamke wanakuhesabia.
But today, when they are counting people, you are among them.
Bwana pewe sifa.
May praise the Lord.
Kwa hiyo tusimame tuombe Mungu.
Praise, stand up. We're going to pray.
Shukuru Mungu kwa ajili ya neno.
Thank God for the word.
Ujiombee mwanamke.
Pray yourself for yourself.
Ujiombee mwanamke.
Pray for yourself.
Mwambie Mungu, nahitaji kusimama, nahitaji kuangaza.
Tell God, I need to stand up. I need to shine.
Amen, amen.
Arise and shine.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jehovah. Thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu.
Thank you, Jehovah. Thank you for this time.
Baba, tunasema asante Mungu wa neema.
Thank you for this Women's Day, Jehovah. Let us to rise and shine and to go to testify your name, Jehovah.
Wewe unayetupenda Bwana, wewe unayetuwazia mema, katika jina la Yesu tunashukuru kwa ajili ya siku yetu ya leo.
Outside, people need us. Outside, people are suffering. Jesus, give us strength. Thank you, Jehovah.
Asante kwa maana umeweza kuzungumza na sisi wa mama, umezungumza na wanawake wote, umezungumza na wadada.
Hallelujah. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili yako mwenyewe.
Bwana wa neema, nahitaji usaidizi wako.
Shukuru Mungu kwa neno. Hallelujah.
Naomba kwa ajili ya kina mama wote Bwana, wasimamishe Bwana wa neema, wajalie neema ya kusimama, ya kuweza kuwa imara katika utumishi.
Asante.
Bwana wa neema, simamisha mama, simamisha dada ambaye yuko mahali hapa, aliyejiita kwa jina la mwanamke. Bwana, usaidia kanisa lako, saidia kanisa. Kama Mungu wetu na Baba yetu ulitupenda ukatuita kwa pendo lako, acha kila mama aweze kuwa reconnaissant, aweze kuwa reconnaissant ya kuweza kujua ya kwamba ameitwa, ya kwamba anaipaswa kusimama kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Hallelujah.
Asante Baba kwa ajili ya neno hili.
Thank you, Jesus. Thank you for your word.
Bariki kila mmoja aliyesikia.
Bless us, Jehovah.
Adui asipate nafasi ya kutoa hii neno, bali katika jina la Yesu neno hili lizae.
In Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, mighty. Thank you, our Savior.
Isimamishe kila mama mwanamke ambaye iko mahali hapa kwa jina la Yesu.
Let everyone to rise. In Jesus' name.
Roho zote ya aibu iliyovaa mama ya kujirudisha nyuma tunaikataa katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus. Keep this word in our hearts. Don't let the enemy to take it away. We rebuke every bad spirit.
Tunafungulia uwepo wako katikati ya kina mama Bwana.
We cancel all in Jesus' name.
Tunafungulia uwepo wako kwa wadada.
Holy Spirit.
Baba, asante kwa maana uko mwaminifu.
Hallelujah.
Asante Mungu wa haki.
Thank you, Jesus. We praise you, God.
Asante Bwana,
Thank you for your words. Thank you.
katika jina la Yesu.
Hallelujah. Glory to you, Jesus.
Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Barikiwe.
Amen. May God bless you.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amene.
Amen.
Tobeteli Yesu maboko.
Tumuchapie Yesu makofi, makofi, makofi kwa Yesu.
Betela Yesu maboko. Umupikie Yesu mikono.
Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Yesu.
Amene.
Amen.
Amene.
Makofi kwa Yesu.
La femme vertueuse.
Mwanamke wa thamani.
Qui peut la trouver?
Ni nani atamupata?
Amen.
Amen.
Ah, notre très chère maman, mama yetu mwenye tunamupenda sana.
Mama na biso tolingaka mingi.
Hii mafundisho unapasha kuisikia na matoi ya molimo, les oreilles spirituelles.
Hii
Amen.
mayangani oyo ifo yoka ngo na matoi ya molimo.
Amen.
Amen.
Mama anasema une femme vertueuse.
Amen. Mama alobi mwanamke wa thamani ni nani atamupata?
Qui peut la trouver? Amen. Iko mu conditionnel.
Hapo tuko mu conditionnel.
Amen. Haina mwanamke yote.
Amen. C'est pas n'importe quelle femme.
Amen.
Amen.
La femme vertueuse ni perle,
Mwanamke wa thamani ni kama rubies.
ruby.
Ruby.
Amen.
Amen.
Unapasha kudig kwa we kupata or, bien aimé.
Il faut otosa po ozwa yango.
Kwa juu upate or unapasha kudig.
Po ozwa or, il faut kokende na mozindo.
Amen. Batu wengine banakufaka juu ya kubeba or, bien aimé.
Bato ebele bakenda kuna bakufi kuna na kati ya mabele.
Amen. We hapa uko femme vertueuse, Mungu anatafuta njoo weye.
Amen. Yo ozali mwasi na valeur, Nzambe azoluka eza yo.
Alléluia. La femme vertueuse, c'est la femme qui connaît Dieu.
Mwasi ya valeur, Mungu, mwanamke anayua Mungu.
Mungu mwanamke anamupenda Mungu, anatafuta Mungu.
Mwasi oyo azoluka Nzambe, ayebi Nzambe.
Amen. Aha, tambolaka na kati ya kobanga Nzambe, tobeteli Yesu maboko.
Amen. Anatembea katika kuogopa Mungu. Mpigie Bwana mikono.
Amen.
Amen.
Tokomi na moma na biso ya mabonza.
Tunafika wakati ya sadaka.
Bible nasema, bien aimé,
Biblia elobi ndeko.
on ne paraîtra pas main vide à la maison de l'Éternel. Amen.
Amen. Hautakuya mikono mtupu mbele ya ndani ya nyumba ya Bwana.
Bible ndio nasema.
The Bible says
Tunaita ba mama yetu, nos bien-aimés, nos très chers mama, banamuke banapendeza.
we are calling our mama, our mother, come in front. The women that are shining
Na baya kuimba.
so they can come and sing.
Amene.
Le mama, wa mama muje, ba mama yote mupite.
Le mama mukuye. Ni siku yetu leo, le mama, haleluya.
It's our day today. Women, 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 come, come in front.
Amen. Women, women come.
Ba mama boya koyemba.
Amen.
Sadaka. Wa sadaka.
Sadaka.
Tayarisha sadaka yako, be ready. It's the same song. Wanamke ni wa thamani. Let's go, let's come, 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 come. Mwanamke ni wa thamani. You are a value woman, come here. If you are value, stand in front of.
Soko za mama telema, soko za papa vanda. Amene.
Wamama msimame.
Kama uko mama usimame, kama uko mwanamke, I mean mwanamke
Wamama, wamama mukuye, mukuye wamama, mwanamke.
usimame.
Simama ukuye Darita.
Ucheze na shie.
Tunakungoya Darita.
Amene.
Darita. Huko huko wanakuita. Mwanamke wa thamani. Darita tunakungoya huku. Tunakungoya Mama Rita. Hatutaanza kama uyafika. Mama Rita. Mama Rita tunakungoya. Wamama, wamama. Da Grace tunakungoya. We are waiting for you if you are woman. Mama, mama, mwanamke kuya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nzembo na biso Jackie, ma Jackie translate.
Yes, mama.
Nzembo na biso ezolobela mpona bana basi.
This song is talk about women.
Ke yo mwasi obengami na kombo ya matière précieuse.
You are called as a material, precious material.
Yango wana Bible ezobenga yo ke ozali armé.
That's why the Bible is calling you unique, virtual woman.
Amen.
Amen.
Alobi Nzambe apesi yo makasi
God gave you strength
ya kokweyisa
so you can put down
pe ya kotonga lisusu.
and then to build.
Amen.
Amen.
Donc eza nzembo ya basi oyo akoki kotelemisa pe mwenye force ya kotelemisa pe ya kokweyisa.
This song says, you are the honor that you can destroy and build again.
Oyo alobi mwasi, Nkolo azotuna yo ozali wapi?
And they says, God is asking you, where are you?
Oza wapi?
Where are you, wife?
Pe esika yo ozali ozosalela nani?
And where you are, who are you serving?
Kwa hiyo alobi zonga.
Jesus is calling you, come back.
Zonga na place na yo.
Come back to your place as a woman, as a mother.
Lokola mama, lokola mwasi, kobondela mpona mobali na yo, kobondela mpona bana na yo.
Pray for your husband. Pray for your children.
Zonga na place na yo, kobondela mpona église, kobondela mpona mokili mobimba.
Come back to your place. Pray for your church. Pray for the whole world.
Abi mwasi zonga na place na yo.
Jesus said, woman, come back to your place.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Banda danse. Banda tena acha danse.
Thamani, umewekwa kwa makusudi, ndio maana umeitwa jeshi lenye uwezo. Uwezo wa kubomoa, tena ni wa kujenga pia. Bwana alikuweka kwa makusudi.
Amen.
Sikiliza mwanamke uliyewekwa na Bwana, Bwana anakuuliza uko wapi na uko unafanya nini, tena ni kwa ajili ya nani? Bwana alikuweka utumike. Sikiliza mwanamke uliyewekwa na Bwana, Bwana anakuuliza uko wapi na uko unafanya nini, tena ni kwa ajili ya nani? Bwana alikuweka utumike.
Rudi ewe mwanamke, rudi kwenye nafasi yako, rudi ufanye kazi ya Bwana, njoo uwajibike, maana ndilo kusudi la Mungu.
Rudi ewe mwanamke, rudi kwenye nafasi yako, rudi ufanye kazi ya Bwana, njoo wajibike, maana ndilo kusudi la Mungu. Rudi ewe mwanamke, rudi kwenye nafasi yako, rudi ufanye kazi ya Bwana, njoo wajibike, maana ndilo kusudi la Mungu.
Yeah. Kumbuka Yesu wangu.
Kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka,
Kumbuka, kumbuka mama,
kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka,
kumbuka, kumbuka mama,
kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka,
oh, kumbuka, kumbuka mama,
kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka,
kuombea nyumba yako,
kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka, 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 kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka,
kuombea mume wako, kuombea watoto wako, oh, kuombea kanisa lako, kuombea nchi yako. Oh, kumbuka, kumbuka mama,
kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka,
kumbuka, kumbuka mama,
kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka,
oh, kumbuka, kumbuka mama,
kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka,
kuombea watoto wako,
kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka, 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 kumbuka wewe ni jeshi, kumbuka.
kuombea mume wako, kuombea kanisa lako, kuombea nchi yako. Kumbuka, kumbuka mama.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Gloire à Jésus.
Wamama mtoe sadaka, mtoe sadaka wamama.
Offrande, offrande les mamans. Offrande les mamans. Mama ya Yesu. Amen, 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 amen.
Bamama bomibetela maboko bino moko. Amene.
Mujipigie mikono wa mama, mujipigie mikono.
Amene. Bamama boya kopesa Na offrande te.
Amen. Sadaka wa mama, sadaka.
Amene.
Amen.
Tokomi na moment na biso ya bacommuniqué.
Tunafika wakati ya matangazo.
Amene.
Amen.
Tangazo ya kwanza.
Communiqué ya liboso.
Amene. Who is the man?
Amen. Jesus.
Who is the man? Amene. Jesus njo Bwana. Amene. Wenje yenje anaweza. Amene. Tobeteli Yesu maboko.
Clap for Jesus. Clap for Jesus. Clap for Jesus. Praise the Lord.
Amene.
Hallelujah.
Tokomi na moment na biso ya suka.
We are at the end of our service.
Tobengi wina, tunaita Mama Therese
We're going to call Mama Therese to step in front.
aclôturer prière,
She can pray for the end of the service.
aombe na juu ya sadaka. Amene.
She's going to bless offering. Amen.
Bwana Yesu asifiwe wamama.
Amen.
Wamama hoye. Haya tuombe. Our Father in heaven, Lord, we are here once again. We came to worship you. We came to give you honor and praise. And today, as we celebrate Women's Day, we have been reminded of the value that you have put upon our lives. Lord, I pray for each and every woman that has come here. Lord, may this revelation that we have been reminded of today become alive in their lives, so that, Lord, as they go about their day this week, as they meditate upon this word, may they recognize that, Lord, indeed you value them. In fact, Lord, we are like the Holy Spirit. We are creative, we are comforters, and Lord, you have blessed us in a very special way. Lord, as we come to that realization and as we meditate upon that word, may it empower us. May it give us the courage, Lord, even to speak about you to others. Lord, I pray that you may increase our capacity so that, Lord, we may have room enough to receive, so that we may also give to those that we come across. Father, I thank you because you have demonstrated to us, especially us women, that your love for us is beyond what our minds can comprehend. Therefore, Lord, I pray that as we receive that love, oh God, may we continue to shine that light in our lives so that, Lord, it may be so bright, so that, Lord, it may capture the rest of our families and those that are around us. May those that see us see the brightness of the light that shines in our lives, so that it may impact them, so that their lives will never be the same. Lord, I thank you for the vessel that you have used today to bring this word. May you pour more oil into her life so that, Lord, she may receive more revelations from you to impart upon us another day. Father, as we leave this place today, may you go ahead of us. May your angels watch over us as we drive in these freeways. May you protect us by your angels so that no harm will befall us. I pray even for the offering. Thank you, Lord, for the provision that you continue to give us. As we have given, Lord, may you bless us more and more so that we will have more to give even next time. Thank you, Lord. It is in Jesus' name that I pray. Amen.
Bwana Yesu asifiwe wamama. Bwana asifiwe kanisa. Hey. Kuko watu niliwaambia kama tuko invité kwa kanisa ya Pastor Israel. Yule ambaye atatusindikiza anaweza akasubiri twende.
Twende wamama, tulikaribishwa kwa Pastor Israel. Twende pale. Perfect.
Wandugu wapendwa, tusaidizane kuingiza mainstruma, tusaidizane kuingiza.
Hey.
Amen.
Na tena hii mwezi mzima wamama ndio tunakuwa na hudumu. Mwezi mzima sisi wamama ndio tutahudumu. Dimanche prochain tukoloba.